Tunashukuru kwa dhati kabisa, tunashukuru sana kwa jinsi walivyojitoa, walivyokuwa wazi, walivyokuwa na nia ya kutufikishia kile walichokipanga. Na kwa sehemu kubwa makamanda niliona walishiriki kwa dhati kabisa kupokea yale ambayo walikuwa wameyapanga. Kwa kifupi sana, tunashukuru kwa mada ambazo umetupa. Mada zote zilikuwa za kutujenga na zililenga kwa sehemu kubwa sehemu ya utekelezaji wa majukumu yetu. Zilikuwepo mada mbalimbali, lakini chache kabisa ni hii ya law enforcers defenders kwenye concept ya human rights, law enforcers and police kama human rights defenders. Lakini tulikuwa na mada iliyohusu concept of election cycle and related laws to Tanzania. Tulikuwa pia na mada iliyohusu concept of election security and the role of police in securing the election process. Tulikuwa pia na mada iliyokuwa inahusiana na jinsi tunavyopaswa kufanya kazi and working with other election stakeholders for protecting the national peace security during election cycle. Kwa kifupi sana tunashukuru kwa dhati. Lakini pili, tunamshukuru Afande Inspector Jenerali wa Polisi na makamishina wote ambao waliona upo umuhimu wa makamanda kupewa fursa ya kupata mafunzo haya. Kusema kweli, wengine tumepata vitu ambavyo tulikuwa hatuna kwa wakati huo kutoka kwa hawa wawezeshaji ambao walikuwa mahiri sana. Tunaomba uzifikishe salamu hizi kwa Afande Inspector Jenerali, lakini pia wewe mwenyewe binafsi ambaye ni msimamizi wa eneo hili la rasilimali watu, tukiwemo sisi makamanda, umetupa fursa. Fursa hii sisi tulikuwa tumemaliza kile kilichotuleta na tulikuwa tunaondoka. Nadhani wote tunakubaliana kwamba kuliwepo umuhimu mkubwa wa sisi kuwepo hapa, na waliopanga hawakubahatisha. Baada ya kusema hayo machache, afande, kwa sababu neno la shukrani ndio tulitakiwa tulitoe, mimi naomba niishie hapo, na kwa niaba ya wenzetu ambao ni wenzangu, tunawashukuru wote kwa dhati kabisa kwa kutupa fursa hii, na msisite kama mtagundua kuna kitu hatukipata kwenye workshop hii mkakiona kipo, sisi tuko tayari kuitwa wakati wote, mahali popote. Lengo ilikuwa ni kulifanya jeshi letu liwe katika msimamo mzuri wa utekelezaji wa sheria. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa niaba ya wenzangu.
Umoja wetu ndio nguvu yetu. Nguvu yetu ndio.